Ratifa bana, siku ya leo kuna tukio limetokea kubwa sana pale mtaani kwenu. Mama yako Mama Hadija. Unajua Mama Hadija ni mama yako? Mama Hadija si ni sana mama yako?
Eh, kiumri hawaendani.
Kiumri lakini kimatendo. Kwani?
Mama Hadija ushasema Mama Hadija, Mama Latifa, Mama Latifa.
Lakini wote ni mama.
Hapana, yule ana nani zake ndio sawa sawa, ndio hayo unaosema. Mimi sijataka kutema nyongo, mwenzangu alitema. Kwa hiyo vitu viwili tofauti.
Okay. Mama Hadija amekamatwa na mme wako wa zamani Hasani. Kwa bahati mbaya Hasani alienda kumwangalia mtoto pale nyumbani kwa Mama Hadija.
Haya tena ni mapya.
Amekamatwa tena Mama Hadija bana. Tena wakiwa wako faraga. Uchi wa mnyama. Sasa hatujui bana, kwako wewe Hasani mume wako wa zamani, kipindi ulipokuwa naye ndani alikuwa na hizo tabia au uzalendo umemshinda tu akaamua kuhamia kwa Mama Hadija?
Sasa huyo Mama Hadija na huyo Hasani kuna lipi geni kwao ambalo yani hilo geni ambalo linawasababisha sisi watazamaji tushangae? Hamna hata sijaona kipi kitu kigeni sijakiona ambacho kimetokea kwao, kwa sababu haya mapenzi washazoea, sio mara ya kwanza, walishazoea, wanafanya wanaacha. Kwa hiyo labda safari walivyoniona mimi nishaolewa, labda wameamua kurudiana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu hivyo kupitia wao. Mimi sijaona hata baya kuhusiana na wao. Kama wanaamua kweli kufanya, wafanye tu basi. Huyo Mama Hadija amuoe kabisa huyo Hasani, maana ni amuoe.
Lakini dada Latifa, tunafahamu kuwa wewe na Hasani mlikuwa ni mtu na mume wake, si ndivyo?
Ndio.
Kipindi mlipokuwa mkiishi naye pale nyumbani, kuna dalili zozote, labda kuna ulivyokuwa ukimuona mienendo yake, kulikuwa na ukaribu wowote kati yake na Mama Hadija?
Kama una kumbukumbu, huyu Mama Hadija huyu ndio ilikuwa chanzo kabisa cha mapenzi yangu mimi kuharibika na mume wangu mwanzo.
Hiyo mwanzo lakini.
Baadaye huko yule Mama Hadija si mchawi mchawi. Kwa hata hivyo ya safari hii labda akashaona kadanga wema kwa wachungaji mara sijui wapi, yule mama ana matukio ya kila design. Kwa labda kaona labda nini wanaita wenyewe mavi ya kale hayanuki. Kaona arudie tu mavi yake. Kwa hiyo utampinga na kati labda amemvuta kwa uchawi, anajua yeye, wamevutana kwa mapenzi ya kawaida wanajua wenyewe. Kwa sababu mimi Hassan sasa hivi sina time naye. Mimi na mume wangu.
Kwamba una time naye kabisa.
Mimi ni baba wa watoto wangu tu, atabakia kwa baba wa watoto wangu, ila maisha yake mengine kama kajiamulia Mama Hadija ni wake, basi waendelee
Kwamba sasa kila mtu anakula
kimpango wake.
lakini hamwasiliani hata kidogo.
Hatuwasiliani, labda ni kama tungesema kama kuna mawasiliano ni kuhusiana na mtoto tu, lakini mawasiliano ya kuhusiana na mambo mengine hamna hayo.
Ndo hayo ndo maanisha mimi.
Mimi na mume wangu
Yule si baba wa zamani.
ni baba, atabakia kuwa baba kwa sababu tayari nimezaa naye, haipingiki wala ifutiki.
Ile inasemekana kuwa mkiachana bana. Wanasemaje kaka msemo kae kwamba si mkiachana, yani hamjaachana moja kwa moja.
Talaka atongozi.
Mtalaka tongozi.
Hamna hiyo, hayo ni maneno. Tuna maneno kusema yafatishe.
Kumbe unaelewa.
Hayo ni maneno tu, na maneno kusema uyafatishe, wala maisha mengine wala hayaendelei.
Sasa hii kwako wewe imekaa vipi? Kwa tukio zima lilivyotokea na Hasani, unamfahamu na tabia zake, kwa sababu umewahi kuishi naye, amaye kuwa mume wako na mume wako halali wa ndoa. Kwa jinsi unavyoona hii kwako imekaa vipi, umechukuliaje yani?
Mimi kwa kweli nilivyoichukulia, mimi nimemwona tu yule Mama Hadija ni mharibifu wa maisha ya watoto wa watu. Kwa sababu Hasani hapa palipobakia alitakuwa ni mtu wa kujifunza na kufanya maisha yake mengine, atafuta hata mke wake mdogo mdogo aoe, azaliwe watoto wengine, aendelee kuishi, kwa sababu hawezi kubakia na mtoto huyo huyo mmoja, hawezi kuishi vile. Lakini yule mama amemchukua, hawezi kumzalia yule mama pale alipo, maana yeye ashasogea. Hawezi kumfanyia hata vitu vya maana ambavyo vinahitajika sana sana tu kumharibia maisha yake, anajipotezea muda. Sasa sijajua kama kachukuliwa kwa mazingira labda ya kichawi au labda kaamua tu mwenyewe kutoka moyoni. Kama kaamua mwenyewe kutoka moyoni, basi Hasani mzazi mwenzangu unapotea.
Lakini kwa jinsi unavyoona wale watu sio kwamba wanapendana, kwa sababu ni mapenzi yao yameanza siku nyingi sana.
Mimi na wewe hatufahamu, ila kama wanapendana
Mimi sifahamu, ila lazima wewe unaweza kuta unafahamu, kwa sababu wewe umewahi kuishi na Hasani.
Mimi kwa sasa hivi, yani hapo sasa huo ni umbea mpya umenipa, ina maana sasa hivi nitakuwa nafunga mageti yangu niende huko mtaani kwao nikayachunguze.
Chembe chembe za yeye na Hadija nadhani ulikuwa unazifahamu.
Kwa sababu na muda mrefu sana nakwambia mimi kule siendi mtaani kutokana na nini? Huku mimi ndoa yangu bado mpya. Ehe.
Lakini kwa jinsi unavyomfahamu Hasani, hizi tabia za kuchiti chiti, kuchiti maana yake yani kuwa na huku na huku, yani unakuwa na mitara mingi, yani leo una huyu, kesho una huyu. Alikuwa na hizo tabia
Hasani tabia yake yani alipoianzia ni kwa mama Hasani.
Mama Hadija?
Mama nani? Mama Hadija kuchiti chiti, yani ni kwa mama Hadija, ehe. Lakini mwingine sijawahi kumsikia. Na nadhani ugomvi wetu mkubwa uliokuwa unausikia ni mama Hadija na Latifa, mama Hadija na Latifa. Kwa hiyo kwa mwanamke mwingine mimi sijawahi kumkuta naye, ila ni huyo huyo mama Hadija. Kwa hiyo inawezekana labda wanapendana kweli.
Kwa hiyo unahisi kwamba Hasani ni mme mwema?
Kwa mume mwema ni mume mwema. Kwa kweli siwezi kusema amenichiti kiasi kwamba labda nikawa nimenini, lakini nilichoka tu kutokana na mazingira yake tu ya maisha hivi kule misukosuko ya kila aina, nikaona tu bora niwaachie
Kijana wao.
maisha yao.
Bana, sisi tunaomba tuondoke, lakini anyway bana, hatuwezi kuondoka kabla hatujajua sifa za Hasani bana. Hasani na Mama Hadija. Wewe unaweza ukahisi kwamba amevutwa kwa njia ipi, labda njia ya kawaida, au labda Hasani kule mwanzo kuna vitu fulani alifanyiwa na Mama Hadija ambavyo hawezi akavikumbuka, kwa sababu mahaba bana, kuna sehemu mtu anapokukolezea ukimkumbuka lazima utamtafuta tu, au ni madawa tu ambayo
Mama Hadija kama kawaida yake katushamzoea kwamba mtaani yeye ni mtu wa kulogaloga sana watu, hasa watoto wa kiume hawa vijana vijana. Kwa hiyo inawezekana pia ashamloga tena kwa mara nyingine, kwa sababu hata mara ya kwanza tulipomuopoa Hasani, tumuopoa kwa mama Hadija kwa mazingira ya uchawi, alimweka hadi msukule. Kwa hiyo ina maana labda karudia tena, sababu hivi hivi mwenyewe Hasani alivyozinduka akasema yeye mama Hadija hampendi. Kwa hiyo sasa hivi imekuwaje tena hampende? Wewe unavyoona kwa akili zako.
Na I say sisi hatujui bana, wao ndio wanaofahamu na wewe ndio unaweza kuwa unafahamu, kwa sababu wewe umewahi kuishi na Hasani bana.
Ndio mambo ya uchawi.
Ni uchawi tatizo.
Ni uchawi huo.
Kwa chanzo itakuwa ni Mama Hadija, sio Hasani labda, kwa sababu Hasani anaishi mwenyewe sasa hivi.
Mama Hadija.
Okay, dada Latifa bana, naona umeamua kumtetea sana Hasani. Kwa nini umemtetea Hasani? Na
Nimemtetea kwa sababu ni mzazi mwenzangu.
kwa hiyo asingekuwa mzazi mwenzako na yeye ungemponda.
Ningemponda.
Kwa hiyo unampenda mzazi mwenzako.
Wewe yule akiharibikiwa baba wa watoto wangu, na maana mwanangu pia anapata kashfa.
Hai bana mtazamaji, sisi tunaomba tuondoke bana. Hapa tulikuwa na exclusive kidogo na dada yetu dada Latifa. Leo tumemtembelea hapa kwake. Kuna mawili matatu tumezungumza nayo, mengi ya faida bana. Lakini Latifa, kabla tujaondoka, una neno gani labda kwa watazamaji wanaokutazama mpaka hivi sasa?
Mimi ninachopenda kuambia watazamaji bwana, muwe mnaangalia na vitu vingine vya kuuliza. Maisha yashabadilika sasa hivi. Kila mtu ana maisha yake, haswa haswa kwenye upande wa kipato. Sasa hivi tunatakiwa muda mwingi tuelekeze kwenye kipato na sio majungu. Tusikae tu kusemana semana vitu visivyokuwa na pointi, na kati maisha ni magumu. Kwa hiyo mimi ninachoomba basi, mkiwa mnatupa ushauri huko labda wa maisha, tupeni ushauri ambao ni wa maisha ya mafanikio na sio haya maumbea umbea yasiokuwa na maana.
Bana Latifa, naona umewaka sana siku ya leo bana. Umetema nyongo leo. Sawa.
Tupeane ushauri wa maisha na sio umbea umbea na vikao visivyokuwa vya faida.
Da, bana mtazamaji, sisi tunaomba tuondoke bana. Dada Latifa, kila lenye heri katika familia yako, kila lenye heri katika maisha yako. Mwenyezi Mungu awe naye bana.
Basi inshallah.
Asante.